Indicators. Kuna mtu anaweza madeni makubwa mara 10 ya hayo, lakini hayamchanganyi mtu. Lakini mtu mwingine unaangalia na trend. Na hili na sisi bunge next time, niwepo nisiwepo, tutawarithisha watakao kuwepo. Tusiruhusu tena bunge kudhamini wabunge kuingia katika madeni makubwa kiasi hichi. Unawezaje mtu unakopa milioni 644 kulipa katika miaka 5? Inawezekana. Kama umeinvest mahali pazuri na ukaona na return is okay. Lakini katika miaka 4 umeweza kulipa one third, 200 million. Umebaki mwaka mmoja, unadaiwa 400 million katika hesabu ya kawaida. Nyinyi wote si mlisoma hesabu? Si unaona grafu inakataa hapo? Utaacha kwanza kupanic na kuanza kuona sasa hapa inakuwa inakuchanganya. Mtihani tulio nao mmoja wapo ni huo, ni mtihani mkubwa sana. Wale waliotimuliwa wale si 8 si 10 wale inadaiwa zaidi ya bilioni 1 na hawana uwezo wote wa kulipa. Na mikataba ile iko ovyo ovyo hivi. Kama watakazia wale jamaa, kuna somehow lazima kuna kodi yenu inaweza kujikuta inatumika kulipa madeni ya ovyo. Ndio maana nasema hii mikataba ni ya ovyo. Nachosema mimi nasema ukweli. Mnanielewa? Watu wanaweza kumnilaumu wakafanya hivi, lakini nachoeleza ni ukweli. Bahati mbaya nchi yetu sasa hivi ndio hiyo. Information zinazoenda sio zile ambazo ni correct. Lakini tumejifunza huko mbele vitu kama hivi havitakuwepo. Kwa sababu institutions za kukopa siku hizi ni nyingi. Nenda kakope mwenyewe. Wakikuamini wamekupa mahela yao, kopa mwenyewe, mtaishia mahakamani huko, mtajuana namna ya kudai kama Mtanzania mwingine yeyote anavyokuwa treated katika masuala ya mikopo. Sio kwa sababu umekuwa tu mheshimiwa na unachukua hela za watu halafu just like that. Na kwa hiyo inaelezea ile jibu kwamba sio huyo peke yake, ni wengi. Lakini sasa reaction ya mtu katika matatizo zinatofautiana. Mwingine akiwa katika shida hii ana react hivi, mwingine ana react.